Naam.
Inasikitisha kuhusiana na huyu mlinzi mabodyguard wa mbunge wangu wa Wundanyi Danson Mwashako. Mlinzi wake alipatikana amejitoa uhai kwa kujipiga risasi ndani ya nyumba kule jijini Nairobi.
Watu hawajajua kama ulivyosema msongo wa mawazo, lakini jaribu sana kama kunalo jambo linakusumbua uweze kuongea na mwingine.
Ni moja ya mikakati ambayo wataalamu watakuambia.
Yes.
Tafuta mtu ambaye unaweza kumwamini.
Yes.
Mtafute tu, keti, jaribu kuzungumza.
Nakwambia hii Kenya ukisema unaibeba kwa mabega yako na akili yako huiwezi kabisa.
Huwezi ukaibeba peke yako.
Majukumu yote ambayo bila shaka yapo usema unayabeba kwa kichwa chako huwezi.
Uone unadaiwa hapa, unadaiwa kule.
Yes. Yes.
Unalipa rent na uchungu.
Yes.
Unaelewa? Unalipa rent yako ni nyumba unayoishi, lakini wasikia uchungu ndani ya moyo.
Yes.
Unaelewa eh?
Mm-hmm.
Alafu ghafla simu inaingia. Baba anakuambia boe, nataka kufika Mwatate kwa ule mkutano wa shamba. Tuende kuzungumza ile shamba. Na unajua pia una shamba pale. Nahitaji nauli na nauli zimepanda kutokana na gharama ya juu ya bei ya mafuta eh.
Ndio, ndio.
Naomba unitumie 2500.
Inasikitisha.
Alafu pale kuna 1500 za kutolewa.
Yes.
Unaelewa eh? Ghafla bin vu unaanza kuumia moyo.
Yes.
Mkutano umeitwa, mzee nitamfanyaje?
Inasikitisha. Naitwa nani huyu ndugu yetu?
Linaanza kukusumbua. Anaitwa David Nganga. Ghafla bin vu amepatikana amejitoa uhai kwa kujipiga risasi ndani ya nyumba yake kule Kasarani jijini Nairobi. Jameni, najua mambo ni mengi, tunajua hata wengine tunapitia, lakini usivuke mpaka. Isemeshe nafsi yako kwamba kunayo maisha ya kesho. Saa zingine tazama watu wanaokuzingira.
Naam.
Unaweza ukapata sana nguvu by the way na ukakuwa motivated.
Thank you.
Kama unao watoto watazame.
Yes.
Watazame tu.
Yes.
Alafu ona pua yako imejitoa pale.
Asante.
Ona lips zako ziko pale.
Thank you.
Unaelewa eh?
Yes.
Bas kama kuna birthmark ya mgongo imetoka pale. Wacha ikumotivate.
Ikupatie sababu za kuendelea kupambana.
Kuendelea kupambana.
Asante.
Thank you.
Peana rambirambi zetu kwa familia basi ya afisa yule ambaye aliweza kujitoa uhai jijini Nairobi.
Oh, yes.
Alikuwa ni afisa mlinzi wa mbunge Wundanyi Danson Mwashako.